Nilikuwa Miss Kanda Mashariki 2004, 2005.
Kanda ya Mashariki ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo yeye akawa mshindi wa ngapi?
Namba 1.
Alikuwa mshindi namba 1.
Niliingia Miss Tanzania kwa kupitia hiyo kanda 2004, 2005.
Hiyo ilimsababishia akaingia kwenye kushindania Miss of Tanzania kupitia kanda ya Mashariki.
Napenda kumshukuru Mungu kwa madhabahu haya. Nilipokuja ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi, nikaonana na nabii na nabii akanitabiria kwamba nitapona na nihudhurie siku 21. Kweli nikaja nikahudhuria siku 21, na siku ya Ijumaa iliyopita ndio nilitimiza siku 21. Nikawa nimekuja kuonana na nabii, nabii akaniambia nenda kapime. Mimi nikamwambia nabii niongeze labda siku 7 za ziada. Nabii akaniambia nimekwambia nenda kapime, majibu yawe mabaya yawe mazuri, wewe niletee. Kweli nilikuwa nina hofu sana kwenda kupima, ikabidi niwachukue, kuna rafiki zangu wako pale Jackie na Catherine.
Jackie, naomba msindikize mzee hapo. Hebu tuambie, kabla hujaja hapa ulienda wapi na wapi, umetumia dawa mbalimbali, sehemu gani umekwenda?
Kabla sijaja hapa yaani maana baada ya kugundulika ile 2010 niliposikia Loliondo nilienda. Baadaye pia nikasikia kuna mtoto anaitwa Subira yuko Masasi, mtoto mdogo wa miaka 8 sijui 9, anakuonesha magonjwa yote. Nilienda Masasi, maana ukishuka hapo Masasi mjini unakodi pikipiki 20,000 kwenda mpaka kwa huyo mtoto. Nimeenda kule, nimekaa wiki 2, nimetumia dawa zake, sikuweza kupona. Nikarudi hapa, nikaenda kwenye kanisa fulani hivi pia nikahudhuria manani pale maombi, pia sikufanikiwa. Ndio nikawa nimeelekezwa hapa, nikawa nimeona kwenye mtandao, ndio nikaamua nije hapa, na nilipokuja hapa nikaonana na wewe.
Baada ya kufika hapa kumuona nabii na kueleza shida yako na kutimiza siku 21, nakumbuka kwamba ukaingiwa na hofu, halafu nabii akakwambia nenda kapime, majibu mazuri lete, majibu mabaya yalete. Ukawachukua marafiki zako wakaenda, ukaenda nao kama mashahidi. Hebu rafiki yake mmoja, mlionaje wakati mlialikwa kumsindikiza rafiki yenu na mlipofika na mlipopata matokeo? Kwa niaba yake unasemaje rafiki yake?